Akasema wala tayasu min rauhillah, wala msikate tamaa katika rehma za Allah, za Mwenyezi Mungu, msikate tamaa. Kwa nini msikate tamaa? Innahu, hakika ya ukweli wa mambo, la yayasu min rauhillah, hawakati tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu, illa alqaumul kafirun, isipokuwa watu makafiri. Allah anatuambia la yaqnatu min rahmatihi taala, hawakati tamaa kwa rehma au kuhusu kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu, illa alqaumul kafirun, isipokuwa watu wenye kukanusha uwepo wa Mwenyezi Mungu, wenye kukanusha rehma za Allah, wenye kukanusha qudratallahi jalla wa ala, kudra za Mwenyezi Mungu. Hapa tunajifunza jambo kubwa sana. Muumini wa kweli ndani ya maisha ya dunia takiwa yakate tamaa, hata kama kuna jambo zito linaonekana uwezekano wake uko mbali, hata kwamba ukiona yani ni jambo ambalo kiakili ya kibinadamu, akili unapoitia katika jambo lile inakataa. Kwa muumini wa kweli haswa atakiwa akili yake asiitie kwenye kuikatia tamaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtekelezaji na mtendaji na mwenye uwezo wa kufanya kila kitu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ala kulli shay qadir, juu ya kila jambo ni mweza. Lile jambo unaloliona wewe mwanadamu haliwezekani, kwa Allah halishindikani. Ikiwa halishindikani jambo kwa Mwenyezi Mungu, kwa nini ukate tamaa? Kwa hiyo namkatia Mwenyezi Mungu tamaa kwamba hawezi kulifanya? La, Mwenyezi Mungu anaweza kulifanya lolote. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, jambo lake Mwenyezi Mungu anapolitaka lolote lile, basi husema kuwa na likawa. Ndio maana wakasema wa amruhu baina alkafi wa nun, amri yake Allah ipo katikati baina ile kafu na nuni. Yani hata Allah hajasema kuwa, hajamaliza ile kafu kun, kwa Kiarabu kun maanake kuwa, hata hajamaliza ile kafu, basi tayari ile amri ishatekelezeka. Kwa hiyo amri ya Allah, jambo lake Mwenyezi Mungu halikatiwi tamaa. Na hapa tunaambiwa nani wanaokata tamaa? Wanaokata tamaa ni makafiri. Kuna hatari mtu kukata tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu halafu akaingia kwenye ukafiri, kwa sababu Allah kashaweka kwamba wakati tamaa kwa rehma za Mwenyezi Mungu isipokuwa watu makafiri. Waumini wao mpaka dakika ya mwisho wanasema hili kwa Allah hakuna linaloshindikana, hili linawezekana wakati wote likatengenea, kwa sababu linaishi katika rehma za Mwenyezi Mungu, na rehma za Mwenyezi Mungu hazikatiwi tamaa.